Habari na hujambo, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, na kuomba subscribe YouTube channel yangu, gusa neno lililoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu. Lakini leo nimekuletea kitu kidogo cha tofauti, nikisema nikiwa na maana kitu cha kipekee. Nakufundisha nini? So, tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ambacho leo ningependa kuzungumzia katika urembo, watu wengi wamekuwa na changamoto ya kuumuka au kuchuja kwa makeup. Mbali na kuchuja, makeup zao zimekuwa hazikai muda mrefu. Kwa mfano nikikutolea mfano mimi, muonekano huu ambao unauona au sasa hivi nimeshakaa na hii makeup maximum inakaribia masaa 7 mpaka 6. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akapaka makeup isikae muda huo. Yaani nikiwa na maana kwamba mtu anakuwa amepaka makeup lakini akikaa baada ya nusu saa makeup inaumuka. Akikaa baada ya nusu saa anatoka jasho, au akikaa baada ya nusu saa unakuta ana sweat, makeup yake haikai muda mrefu. Ni kwa nini? Kwa sababu hafati procedure za makeup. Lakini leo nitakupa vitu viwili tu ambavyo vinaweza vikazuia, yani vikaondoa kabisa makeup yako kuumuka, makeup yako kuchuja, makeup yako kutokukaa muda mrefu, lakini pia makeup yako kutokutoa jasho. Uwe na muonekano kama huu wangu, unakaa muda mrefu, masaa mingi, masaa mengi, lakini still bado makeup yako inatakiwa ionekane ipo very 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 quality. Ni vitu gani nakwenda kukuonyesha? So tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza ndani ya video hii, please make sure una comment. Yeah, sema nimejifunza hichi na hichi na hichi, lakini pia nilikuwa nahitaji kujifunza kitu kingine zaidi. Unaweza comment unahitaji nini na mimi nitakwenda kuupload kupitia YouTube channel hii. Kitu cha kwanza unatakiwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni primer. Primer ndio msingi wa makeup. Primer ndio kila kitu katika makeup. Ninapozungumzia primer, primer ni kitu cha kwanza kabisa ambacho utapaka katika makeup yako, na primer ndio ambayo itazuia kusweat. Cha kwanza itakuzuia kusweat, kutoka jasho, kuumuka kwa makeup yako. Yes, kwa hiyo utaanza na primer. Yes, hii hapa primer. Primer yangu hii iko lotion. Kwa hiyo unachotakiwa kuanza nacho usoni mwako, ukishasafisha uso wako, paka primer kabla hujapaka kitu chochote kile. Unapopaka primer, end of the day hauwezi ukasweat, na pia mwisho wa siku makeup yako itakaa vizuri vizuri vizuri, wala hauwezi ukachuruzika. Kuna watu wengine wanapaka makeup, unakutana naye makeup imechuja kwa sababu hazingatii procedure ambazo unatakiwa ufuate katika makeup. Kitu cha kwanza kabisa zingatia katika upakaji wako wa primer. Lakini pia kama hauna primer kama hii ambayo ni ya lotion, kuna chubu kama hizi, by the way zinapatikana kila mahali. Yes, ambayo iko liquid. Ni chubu ambayo unaweza ukaipata sehemu yoyote ile, maduka ya vipodozi. Lakini pia kama unahitaji unaweza ukatupigia simu, namba za simu nimeshataja au nitakwenda kukutajia, ya itakuwa rahisi kabisa kupata primer yako. Unapopaka primer yako utapaka vitu vingine vyote ambavyo ulikuwa unahitaji kupaka. Mwisho wa siku nimekwambia nitakutajia vitu viwili tu, nakupa siri ya jeshi. Yeah. Kwa hiyo kitu kingine tutakuwa na finishing spray. Tutakuwa na finishing spray kama hii hapa. Finishing spray ni wengine wanaita makeup fixing, kwa sababu hii ni spray ambayo utapulizia mwisho kabisa kama hivi ambavyo unapulizia mimi, utapulizia mwisho kabisa baada tu ya kupaka makeup yako. Umeshapaka kila kitu. Kumbuka tushapaka primer, tukaja tukapaka foundation na vitu vingine katikati hapa, lakini kitu kingine cha kuzingatia ni finishing spray. Ukisha spray uso wako huwezi ukasweat, lakini kama kuna sehemu ulikuwa umesambaza vibaya, makeup yako itajiseti na itakaa vizuri kabisa. Kwa mfano mimi ukiniangalia usoni, uso wangu wote unaona uko sawa, uko sawa na mikono, ngozi yangu ya uso iko sawa na mikono yangu, na ngozi ya mikono iko sawa na uso. Kwa hiyo lazima uzingatie finishing spray. Na finishing spray ni kitu cha pili ambacho kitakufanya makeup yako isiumuke. Watu wengi wamekuwa Wakipitia changamoto kama hizo, unakuta mtu ni makeup artist lakini mwisho wa siku anashindwa kuelewa afanye nini. Unakuta mtu ni anapenda kujiremba lakini mwisho wa siku anasema, "Ah, Farida, nikipaka makeup yangu nakuwa hivi nakuwa hivi, haikai vizuri kama ambavyo naona watu wengine wanavyokaa." Yeah, hivyo ni vitu muhimu ambavyo vya kuzingatia. Yeah, lakini kwa wale ambao hawajaelewa, naomba unajua ninaposema kuumuka kwa makeup, I think unaona uso wangu ulivyo. Kwa hiyo unakutana na mtu just like, oh my God, look at tazama sura yangu. Kwa unakuta mtu amepaka makeup yuko kama the way ninaonekana sasa hivi, kwa sababu hafati process mbili ambazo nimekwisha kuzungumzia. Nimekutajia primer na finishing spray. It's just like that. Oh my God. Woo. Oh my God, zingatia vipengele viwili vya primer na makeup ili kuondoa caking foundation. Yes, ili kuondoa caking foundation. Tukutane next video. Yes, kwa wale ambao wanakuwa hawajanielewa, naomba nisisitizie, tumia primer, tumia finishing spray. Utaniletea feedback, tunaambia kweli nimeamini. Kwa ni vitu ambavyo ni vitu vidogo ni vitu vidogo usipozingatia, lakini ni vitu vidogo au ni vitu vikubwa na vizuri katika makeup endapo utavizingatia. Mimi nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman na endelea kunifuatilia katika YouTube channel yangu. Kama bado huja subscribe, na kuomba usiondoke bila kusubscribe, lakini pia usiache kumwalika na mwenzio, mwambie aje ajifunze kupitia YouTube channel hii. Yeah, na kama una swali zaidi kuhusiana na swala zima la urembo, unaweza ukanipigia simu 06 57 29 26 50. Kwa sasa nipo jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup kwa ujumla na malemba, nafundisha kwa bei nafuu zaidi, nazungumzia 50,000 kwa wiki 3. Utajifunza kwa vitendo zaidi. Yeah, kama utakuwa una kingine zaidi, so unaweza kuwasiliana na mimi, lakini pia pitia baadhi ya video zetu. Tayari tumekwisha kuupload vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo, makeup, malemba na nywele kwa ujumla, lakini bila kusahau ile bridal makeup season ambayo tunazidi kuzungumzia mengi kuhusiana na mabibi harusi, mengi kuhusiana na makeup ya bibi harusi, lakini pia kwa vitendo zaidi kuhusiana na swala zima la makeup ya bibi harusi. Nikutakia siku njema na tukutane katika video nyingine tena. See you guys and bye bye. I love you so much.